Na sasa hebu tuvuke mipaka na kuelekea nchini Tanzania ambako familia ya watu watatu ambao waliuawa mikononi mwa polisi wilayani Serengeti nchini Tanzania zinashikilia kuwa hazitawazika wapendwa wao hadi pale uchunguzi wa kina utafanyika ili kubaini jinsi waliuawa. Watu hao waliuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia usiku wa tarehe 21 mwezi huu, japo maafisa wa polisi wanasema walifyatua risasi kwa kuwa washukiwa hao walikuwa wanajaribu kutoroka baada yao kutiwa mbaroni. Asubuhi ya tarehe 21 mwezi huu wa Septemba mwaka wa 2022, jeshi la polisi likatua katika wilaya ya Serengeti nchini Tanzania. Kisa na maana kusaka kundi la majambazi ambalo limekuwa likiwahangaisha raia wa eneo hilo. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, raia waliteswa kwa kupigwa, kudhalilishwa na baadaye kutiwa mbaroni na maafisa hao. Mmoja wa waliodhalilishwa ni Tabitha Mbise. Tabitha ni bintiye Simon Mbise, mmoja wa washukiwa waliouawa kinyama mikononi mwa jeshi hilo la polisi. Binti huyo mwenye umri wa miaka 22 anakumbuka jinsi alivyopigwa, akavuliwa nguo mwilini na kushurutishwa ashiriki ngono na babake mzazi.
Babangu tayari alikuwa na hali mbaya, maana alikuwa tayari ameshapigwa.
Na kwenye ishu ya nguo, wakati wanakwambia ulale baba yako, baba alikuwa ana nguo ama wakati anapigwa walikuwa na nguo au hana?
Alikuwa hana nguo.
Na walikuwa wanafanya hivyo mbele yako?
Ndiyo.
Tuje kwenye
Familia za waliouawa zinasema baadhi ya waliokamatwa siku hiyo walitozwa hongo ya shilingi milioni 1 pesa za Tanzania kabla ya kuachiliwa, huku waliokataa kutoa fedha hizo wakichukuliwa na mili yao kupatikana siku 2 baadaye. Inadaiwa kuwa washukiwa hao walizungushwa siku nzima bila kufikishwa katika kituo cha polisi, na ilipowadia usiku wakapelekwa katika msitu na kuuawa kwa kupigwa risasi kabla ya mili yao kupelekwa katika hifadhi ya maiti. Lakini jeshi la polisi mkoani Mara linasema washukiwa hao wa ujambazi walipigwa risasi wakijaribu kutorokea porini. Maafisa hao wanasema washukiwa walijaribu kukabiliana nao mara tu walipowasili katika msitu huo ambapo walikuwa wanaelekea kuwatambua washirika wao.
Lakini jeshi la polisi mkoa wa Mara kwa muda mfupi liliweza kufanya upelelezi wa kina na kufanikiwa kuwakamata majambazi wanne mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 na tarehe 22 mwezi wa 9 2022.
Familia za washukiwa zimezua maswali chungu nzima ya iweje ndugu zao wakapatikana na risasi mingi mwilini, umbali ambao walipigiwa risasi, na inakuwaje damu ya waliouawa wakijaribu kukimbia ijikusanye sehemu moja pekee.
Kwamba marehemu Mgale Mwakili Mgale ambaye mimi ni mjomba wangu alikamatwa siku ya tarehe 21 saa 1:30 asubuhi akiwa nyumbani kwake mbele ya mke wake, mbele ya watoto wake. Na baada ya hapo tukafuatilia kile ndugu akafuatilia kwenye kituo cha pale kijiji cha Majimoto, hakuwepo. Tukaambiwa kwamba amepelekwa Mugumu. Kesho yake ndugu zetu kwenda pale Mugumu kutaka kumjulia hali na kumpa mahitaji mbalimbali, ikaonekana hayupo pale na hakuna records. Tumeenda three times, three times tunaambiwa watu hawapo, lakini katika kuhangaika tukasikia kwamba kuna watu wameuawa na nini na nini, tukaenda kwenye hospitali na aliyeenda ni mtoto
Wa mjomba.
wa mjomba wa marehemu na akampigia simu. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kupata taarifa, huyu mjomba wangu mkubwa kupata taarifa kwamba tumekuta maiti ya Mgare mortuary. Tena wamewekwa tu sakafuni kama mizoga yani, wamevuja damu, wengine hawana nguo, yani it's so barbaric.
And we have the pictures. You cannot share, na kushare pia ni kudhalilisha, lakini it's barbaric. The pictures are barbaric.